Habari ya kwako? Bila shaka hujambo mtazamaji pamoja na msikilizaji popote pale ulipo. Siku nyingine, wasaa mwingine mzuri kabisa ambapo nakukaribisha katika ushuhuda, kipindi ambacho huwa tunakuwa na wageni mbalimbali wakieleza kuhusu shuhuda zao, lakini pia mara chache tumekuwa tukisimulia sisi shuhuda hizo. Na leo nimepata bahati kweli kweli kuwa na mgeni mmoja ambaye ana ushuhuda mkubwa mkubwa kweli kweli, ambaye yeye kwa maelezo yake ni kwamba aliweza kupoteza maisha na akaweza kuelekea eneo ambalo hakulifahamu hilo eneo ambalo alielekea. Lakini ni eneo ambalo alikuja kukutana na vitu ambavyo vina ushuhuda ndani yake. Yote hii ni baada ya yeye kuweza kurithi jina ambalo aliweza kulitoa kwa wazazi wake, pengine kwa bibi, kwa babu, jina la urithi ambalo limeweza kumletea shida kweli kweli mpaka kufikia yeye kuweza kupoteza maisha na hatimaye kufariki, kufikia eneo ambalo halifahamu, lakini baadaye akarejea na tuko naye leo kwenye kipindi cha ushuhuda. Ana ushuhuda mkubwa sana. Nikukaribisha tuweze kwenda wote hadi pale ambapo nitakuja nikuage, na mimi ambaye nakukaribisha jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Nakukaribisha sana tuweze kwenda wote hadi tamati, na asante sana kwa wote ambao wameweza kusababisha uweze kupata ushuhuda huu, akiwepo Cyrus Dennis ambaye yeye yuko nyuma ya kamera hapo. Karibu sana, na moja kwa moja mgeni wangu ndo yuko hapa, niko naye leo, nimeweza kumtembelea hapa maeneo ya Urambo, ni wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Tabora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Habari za uzima?
Amina kabisa, Mungu ni mwema.
Ndio.
Yeah.
Mimi nafurahi kuwa nawe sana kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Asante, karibu sana na mimi pia nimefurahi kuwepo hapa. Jina la Mungu libarikiwe. Amina.
Nimemwambia msikilizaji na mtazamaji kwamba kwa ufupi ushuhuda wako ni kwamba ulipoteza maisha, ulifariki. Hii ikoje ukitugusia hata kwa ufupi tu kabla hatujaanza kuingia kwa undani kuhusu ushuhuda wako? Ni kweli ulifariki na ilikuwaje?
Kwa kifupi kama ambavyo umeweza kuzungumza hapo, nilivyokufafanulia hapo kwamba kutokana na jina ambalo nilikuwa nimerithi kutoka kwa wazazi, niliweza kuumwa kwa muda mrefu na hatimaye nikapoteza maisha kabisa. Na baada ya kupoteza maisha niliweza kuibukia katika ulimwengu mwingine ambao sikuweza kujua kwamba ulimwengu kama huo upo tofauti na huu ambao tunaishi hapa. Lakini kikubwa kabisa ni kile ambacho nilikiona pale na ni kile ambacho nilikishuhudia kwa macho yangu, na hatimaye mimi baadaye kurudi huku duniani baada ya masaa zaidi ya masaa 10 niliyopoteza maisha. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasema kwamba kipo ndani ya ushuhuda wangu.
Sawa. Tutakuja kusikia kwa undani zaidi. Tumekuwa na shuhuda mbalimbali za mbingu na kuzimu, watu ambao wameenda mbinguni na kuweza kurejea wakaeleza shuhuda zao, tumewahi kuzisikia. Pengine pia ushuhuda huu ni mmojawapo. Yote hayo utakuja kuyasikia leo kwenye ushuhuda huu mkubwa kabisa ambao naamini utakubariki iwapo utaamua kufuatana nasi mpaka mwisho wa ushuhuda huu. Karibu sana. Naam. Haya, mimi nikukaribisha sana na moja kwa moja ni kupatia nafasi hii uanze kwa kujitambulisha jina na utueleze sasa historia yako, na kama nitakuwa na swali hapo nitaweza kukuuliza. Karibu sana.
Asante, nakushukuru sana kwa ajili ya nafasi ambayo nimeweza kuipata, nafasi ambayo nilisubiria kwa muda mrefu. Na hii ni kutokana na mambo makuu ambayo Mungu aliweza kutenda kwenye juu ya maisha yangu, na ndipo hadi siku ya leo mimi kuwepo. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya inaitwa Tarime, kata inaitwa Mwema. Pale hapo ndipo nilipozaliwa. Jina langu ambalo ni sasa hivi naitwa Eric Anthony Makere. Ndio jina langu ambalo kwa sasa ninaitwa. Kikubwa ambacho nataka nizungumze hapa kabla sijaingia kwa ajili ya ushuhuda wenyewe ni kutaka kuambia wanaonisikiliza hapa kwamba mambo haya mara nyingi watu tunapokuwa tunasali, tunapokuwa tunaambiwa, wengi hatuamini. Na mimi kabla hapo nilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa naenda na sali tu, naenda kanisani naabudu, nadhani nikafanya mambo makubwa, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa nimemisi. Na ukweli ni kwamba hata licha kwamba nilikuwa na sali, licha kwamba nilikuwa namtumikia Mungu, lakini ile siku ndio iliweza kudhihirisha kwamba kumbe kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui na ambavyo nilipaswa nivijue kabla sijaondoka duniani hapa. Kwa Kwa hiyo hata yule msikilizaji ambaye unaenda kunisikiliza hapa ni kwamba ushuhuda huu ni ushuhuda wa kweli ambao umetokea kwenye maisha yangu kabisa, na ni ushuhuda ambao umetokea nilikuwa mkubwa, umetokea 2015. Kwa hiyo nitakapoenda kuusimulia usiuchukulie kama shuhuda zingine, hata kama kuna zingine ushazisikia, lakini huu ni ushuhuda ambao ni wa kweli kabisa. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyoweza kuzungumza hapo kwamba naitwa Eric Anthony Makere, ni mzaliwa huko Tarime. Nimekuwepo kule kipindi chote ambacho nimekuwa kule nilikuwa nimeokoka, lakini kipindi kile nilikuwa nimeokoka miaka huko nyuma. Nilikuwa tunaenda kanisani, naweza nikafanya uinjilisti, mimi nilikuwa nafundisha neno la Mungu kipindi hicho. Lakini sio kama nilikuwa nafundisha sana kiasi hicho, kwa maana nilikuwa naenda tu kanisani, yani kwa ile wokovu wa mazoea ule tunaita wokovu wa mazoea. Na jina ambalo nilikuwa nimeitwa kule nilikuwa jina la ukoo. Hilo jina nilikuwa linajulikana kama nilikuwa naitwa Ngunya. Hilo jina ni kwamba kwenye ukoo wetu yeyote ambaye alikuwa akiitwa hilo jina, alipokuwa akifikisha umri ambao mimi nilikuwa nimefika, lazima alikuwa anakufa. Kwa hiyo hatimaye hilo jina baada mimi kuitwa, ule umri ulipofika, ndipo yote ambayo naenda kukusimulia hapa sasa alipo mimi naliponifika.
Na kwa jinsi ambavyo uliweza kusimuliwa pengine kwa mujibu wa wazazi, jina hilo lilikuwa lina maana gani na kwa nini watu walikuwa wanakufa na walikuwa kama wangapi ambao walipoteza maisha kwa wewe ulivyofuatilia?
Kwa kifupi ni kwamba mtu wa mwisho kuitwa hilo jina alikuwa ni kaka yake babu yangu. Lakini baada ya kuitwa jina alipofikisha ile miaka 25 naye ndipo akafariki. Lakini kwa mazingira aliyofariki alikuwa ni mazingira tata, ambayo ni mazingira ambayo yana maswali. Kwa hiyo kwa hilo jina ni jina ambalo lipo, lakini mimi sijui maana yake, lakini jina ambalo ni jina la kiukoo, maana yake ni jina ambalo wanarithishwa, alikuwa anarithishwa tu na kwamba taji mwitu mtoto ataitwa jina hili. Kwa hiyo kwa kifupi sikujua maana yake, lakini jina tu, isipokuwa hilo jina alikuwa akiitwa hilo jina, ukifika umri fulani anakufa. Lakini anapokufa anatoa waranti kwamba akisha kwamba ninaitwa.
Yaani kwamba
Yaani maana yake kwamba kwa mfano kama mimi nimezaliwa mimi na wewe, wewe ni kakaangu, mimi naitwa Ngunya, kwa hivyo kwa na simu anasema wao kwamba kama mimi nimekufa, maana yake wewe utakapokuja uzae mtoto wako hakikisha kwamba hilo jina liendelee kuwepo kwenye ukoo. Ehe. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo jina kwa kifupi ndio hivyo.
sawa.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2014, ilikuwa 2014 mwezi wa 5. Ingawa mimi licha kwamba nilisimuliwa baada ya kuwa amenitokea hayo. Isipokuwa nyuma huko sijawahi kusimuliwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kuwa nimeuma sasa, ndio baada ya kuwa nimerudi ndio nikaja nikaambiwa chanzo cha mimi kuumwa ilikuwa ni nini, na ni baada ya wazazi sasa kuweka wazi kwamba uliumwa kwa sababu ya jina hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa 2014 mwezi wa 5. Nilikuwa kipindi hicho nasoma form 4 na nilikuwa naabudu tu na sala, lakini nilianza kuumwa kama vile masiara masiara, nasikia tu kichwa kinauma taratibu, naenda nanunua vidonge, naenda natibiwa, lakini si ile hali ya kuonyesha kwamba unafuu hamna. Kwa nikaendelea kuumwa, nilikuwa tu naumwa, naenda tu kanisani, naenda shuleni, masiara, kwa sababu nilikuwa nakaa kipindi hicho kwa kaka, nilikuwa nakaa kwa kaka yangu. Kwa hiyo nimeumwa wiki ya kwanza, wiki ya pili kulikuwepo pale mimi nilikuwa naishi ndio mmoja anaitwa Sirari, nilikuwa nimesomea pale Sirari sekondari, ndio nimesomea pale, na hapo ndio nimekaa kwa kaka yangu hapo. Kwa hiyo hiyo wiki ya pili ilipokuwa inaanza, nilipata nafuu, yani nilikuwa naweza nikaumwa tu usiku, lakini ile mchana na nikawa nafanyaje, nilikuwa napata ule unafuu. Lakini ni kwa sababu gani? Kipindi hicho, hiyo wiki hiyo, kuna mhubiri mmoja hivi kutoka Kenya alikuwa anaitwa Kiande. Kwa hiyo mhubiri ile wiki ambayo nilianza kuumwa, alitoa tangazo kwamba anakuja hilo eneo kuhubiri. Na nikawa na hamu sana ya kumsikiliza huyo mhubiri, nilikuwa na hamu sana ya kumsikiliza huyo mhubiri. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu sana kwamba niponye hiyo wiki ambayo ile ugonjwa usiendelee kuniuma, sababu ugonjwa ulikuwa unaniuma sana kiasi kwamba siwezi kutoka nje. Lakini nikamuomba Mungu sana nisaidie niweze kufanyaje, niweze kupona. Kwa hiyo hiyo wiki ilivyofika ya mchungaji huyo mhubiri, ni mwimbaji lakini pia ni mwinjilisti.
Anaitwa Apostle Okiande huko kule Kenya. Hiyo wiki alivyoanza mkutano, ilikuwa ikifika mida ile ya saa kuanzia saa 9, ghafla kichwa kinapotea, yani kichwa kinapotea kwa unakuta kwamba na nguvu kabisa za kwenda wapi? Kwenye mkutano. Nimeenda kwenye, nikawa nahudhuria mkutano hiyo wiki ikaisha. Kumbe sasa nilivyokuwa naumwa kuna vitu ambavyo nilikuwa situmii, kwa mfano chakula nilikuwa siwezi kutumia, kwa nilikuwa nazidi kupata madhara.
Na ilikuwa ni nini hasa kilikuwa kinakusumbua?
Ilikuwa tu ni kichwa kinauma sana. Alafu mwili unaishiwa nguvu. Ila tukienda kupima wanasema kwamba zile dalili hawazioni, isipokuwa wanasema kwamba wananipa tu zile dozi kwamba endelea kutumia hicho kichwa kipungue, ni zile Panadol zile kwamba endelea kutumia kichwa kipungue basi. Kwa hiyo ile ugonjwa kwamba unaumwa nini ilikuwa ni ngumu, yani kipindi hicho ilikuwa bado hajabaini kitu kilikuwa kitu gani. Kwa hiyo sasa ile wiki ilipoisha, wiki ambayo ilikuwa ni wiki ya tatu sasa, tulikuwa ni wiki ambayo tulikuwa tunafanya mtihani wa taifa. Kipindi kile tulikuwa tunafanya mitihani ya hesabu, yani kulikuwa na mfumo fulani hivi kwamba mnafanya mtihani wa hesabu, mtihani wa Kiingereza na Kiswahili kama sisahau. Kwa hiyo mitihani ilikuwa inafanyika ndani ya wiki hiyo ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa tunaanza Jumatatu, siku ya Jumanne. Ni ile siku ya Jumatatu nilienda nikafanya mtihani ule. Ile siku ya Jumanne sasa wakati nimeenda kufanya, naenda kumalizia pale sasa ndipo nilipozidiwa. Baada ya kumaliza mtihani wa mwisho nimetoka nenda kupeleka kukusanya ile karatasi, ndio pale nilipofanyaje? Nilipozidiwa. Baada ya kuzidiwa pale nikachukuliwa pale nikapelekwa hospitalini. Lakini nizungumza hapo, kabla hapo nilikuwa mimi sijawahi kuamini kwa habari ya mganga. Hiyo imani nilikuwa nayo. Hiyo imani kutokuamini kwa mganga nilikuwa nayo, ingawa wazazi wangu wenyewe walikuwa hawajaokoka, na upande wa ndugu zangu sisi walikuwa kipindi hicho walikuwa hawajaokoka sana. Sisi ndio tulikuwa mimi sisi ni mapacha. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu tulikuwa tunaenda kanisani mara nyingi sisi hapa, na nilikuwa siamini kwa habari ya uganga. Hata kipindi hicho mimi naumwa, wazazi wangu walishinikiza kwamba wenyewe tungeweza kumuona mganga. Lakini mimi niliweza kupinga hilo na ndugu yangu nikasema kwamba iwapo itashindikana kwamba siponi, ni bora nikafanyaje? Ni bora mkaniacha nikafa. Na hiyo imani ndio iliyosababisha mimi nikarudi, nisingekuwepo leo hii. Kwa hiyo sasa wakati nimezidiwa pale kwenye chumba cha mtihani, nimeondolewa pale, kuna hospitali fulani pale Sirari pale ilikuwepo ya private. Nikapelekwa hapo. Kupelekwa hapo ingawa sasa kipindi hicho nilikuwa nimezidiwa sana, siwezi kufanya chochote. Yani nilikuwa siwezi kusimama. Siwezi kusimama. Kwa hivyo fika pale wakaanza kuniongezea nini? Kuniongezea drip. Nimekaa hapo, usiku ulipofika usiku, yani hiyo wiki ilipofika usiku, kabla ya hapo wazazi walitoka nyumbani wakafika pale. Wazazi walipofika pale, mama akashinikiza akasema kwamba huyu ilibidi apelekwe kwa mganga. Na kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kuongea, aliwaambia kwamba huyu alikataa asipelekwe wapi? Kwa mganga. Na iwapo mtampeleka mimi sitakubali. Na ndugu zangu walikuwa pengine wenyewe wana imani, kwa hiyo waliweza kusema kwamba ilibidi umsikilize anachoambia hapo. Kwa hiyo sasa kilichofanyika pale ni kwamba niliwekwa pale, akawapo kuna kakaangu mmoja hivi ambaye alikuwa sasa alikuwa yeye alikuwa kama vile ananiuguza pale hospitalini hapo. Nilipofika usiku nimezidiwa sana. Nilipofika mida ya usiku kitu kama mida siwezi kukumbuka, lakini ulikuwa usiku wa manane. Ghafla nimelala pale. Kwa mbele nikawa naona watu wanakuja, hao watu wamevaa nguo nyekundu, walikuwa ni wengi. Na wale watu niliweza kuona kwamba ingawa sababu nilikuwa nimelala ndani na upande wa pili kakaangu alikuwepo pale. Wale watu wakati wanatoka kule wanakuja kwamba wanakuja kunichukua, sababu niliona wanatoka kutoka kwa nje. Wanatoka nje, waliweza kupita kwenye mlango kana kwamba mlango ule haupo, walipita tu moja kwa moja na kuingia ndani. Sasa wakati wananisogelea kwenye kile kitanda changu pale, mimi namwamsha kakaangu hapo bwana. Kaka, angalia watu wanakuja kunichukua hapa. Kaka anasema mimi siwaoni. Mbona mimi siwaoni, nyamaza, mbona mimi siwaoni hawa watu? Hawa watu wanakuja kunichukua hapa. Sasa wale watu walikuwa ni wengi. Naweza nikadiri watu zaidi ya watu 6, kwa sababu katika idadi kuna watu ambao walikuwepo ni kiongozi wao ambao yeye alikuwa ametangulia, wengine walikuwa wametoka nyuma, lakini Humu hivyo natoka damu. Yaani watu walikuwa wanakaa humu wanatoka damu, wananisogelea pale kitanda changu waje kufanya kunichukua pale. Lengo lao kwamba waje kunichukua pale. Sasa wakati wanasogea nazidi kumwamsha kaka yangu hapa. Kaka akasema usifanye hivyo. Lala, mimi wala sioni watu. Hata kutupigia makelele watu wamefanyaje? Wamelala hapa. Wala watu wanazidi kusogea. Sasa wakati mimi sasa unajua kuna labda tunaweza kuzungumza hapa kitu kimoja ndugu. Ni kwamba kuna Biblia inazungumza inasema kwamba kuna wakati utafika, Yesu akatoa mfano kwamba kuna wakati utafika watu wanaweza kukuzunguka pande zote wakakupiga na asiwepo mtu akukutetea. Na ndio maana tunasema kwamba kipindi cha neema kama hiki, kuna kipindi ambacho unaweza ukamuita mtu ambaye unaweza unajua unafikiri kwamba ni msaada wako, asikusaidie. Unaweza kuwa na watu wengi wamekuzunguka, unaweza kuwa watu wengi wanakupigia makofi, watu wengi wanakusifu. Lakini itafika eneo ambalo hicho sasa ndio kipindi kibaya zaidi kuliko vipindi vyote kwa mwanadamu. Pale ambapo yule ambaye ulimtarajia angekusaidia, unapomuita maeneo kama hayo hakusikii na wala hakuelewi, anakuona wewe kichaa. Sasa wakati mimi sasa nikakata tamaa, sababu huyo kaka anazidi kunifunika, lakini sababu nifike mimi nawaona wale watu. Sasa ghafla wakati amenisoga na anataka kunikaribia kitandani pale, ghafla mtu alishuka kutoka juu. Alishuka ghafla pale akasimama pale mbele pa. Huyo mtu alikuwa anavaa mavazi meupe, afa na ile simu inawaka moto. Sasa wale watu wanajaribu kuja kwangu wanashindwa. Kila wakijaribu kuja kwangu wanafanyaje? Sasa mimi pale kitandani mimi sasa nikafanya mimi naanza kushangaa. Yule mtu mimi naanza kumshangaa. Huyo mtu ametokea wapi? Na kwa sababu alishuka moja kwa moja ile wakati anataka kusogelea pale, alishuka yeye moja kwa moja pale, akawafesi hivi moja kwa moja wamewaangalia. Yeye haongea, ametulia pale. Isipokuwa na basi wale watu jaribu kuja kwangu inashindikana. Wakijaribu kuja kwangu inashindikana. Wameenda sasa yule mtu yeye ameendelea kusimama pale, amesimama pale, mimi namwangalia. Wale watu wakafika pale. Sasa nikaona mnarudi nyuma wanajadiliana. Nilipokuwa najadiliana pale wakajadiliana, ikaonekana kwamba kwangu itakuwa ngumu. Kwa sababu wamesimama pale, mimi naona muda mrefu wako pale. Namna kunishika inashindikana. Wakajadiliana, wakaenda kitanda cha kibili wageuze formula, yani maana yake kwamba bypass. Wakaingia upande wa pili, upande wa pili pale. Kuingia upande wa pili kuwepo kuna kijana mmoja pale alikuwa sijui kijana, lakini kuna mgonjwa alikuwepo kwenye kitanda cha pili yake. Wakafika pale wakamchukua. Sasa sijui alichokumfanyia pale ni kitu gani. Walipomchukua akafanyaje? Watu wakaondoka.
Kumbe ilikuwa hospitali?
Ilikuwa hospitalini hapa.
Aha.
Ilikuwa hospitalini hapa. Wakaondoka. Sasa imefika saa 12 mimi sasa nikawa naanza kupata kile kafahamu kumuuliza, kumuuliza kaka kwamba huyu mtu ulimuona, nilikuwa sina yaani kutamka, kwa siwezi kutamka. Walipoondoka asubuhi, yule alipo yule kuna yule muda ikifika ile mida ya saa 11 nakuja kutembelea wagonjwa. Sasa wale madaktari kuwaona, yule mtu ambaye alikuwa amemchezea, alikuwa anaona wale watu wanamchezea pale, akawa amefariki. Kwa hiyo alifika pale wakabidi wakamtoa yule mtu pale, wakafanyaje? Akampeleka wapi? Lakini mimi nilijua kwamba huyu mtu hajafariki yeye mwenyewe, kuna watu wamecheza wapi mchezo hapa. Lakini sasa sikuweza kuzungumza sababu nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kuzungumza hapa. Sasa imefika asubuhi ndipo wazazi wangu wakafika pale. Mama akafika pale akawa amewaka kweli. Akasema mtoto wangu yuko hapa tangu jana, hakuna kinachoeleweka, ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya. Ni bora nimtoe hapa nimhamishie sehemu nyingine. Sasa yeye alikuwa anang'ang'ania twende kwa mganga. Kakaangu ambaye ni pacha wangu yeye anakomalia kwamba wapi huyo mtu hawezi kupelekwa kwa mganga, ni bora kama alikufa yeye afie. Lakini sasa ikafika wakajadiliana pale kama ndugu, akabidi kwamba wakakubaliana kwamba wanihamishe pale. Lakini wakati wanajadiliana pale sasa, huyu ambaye alikuwa ni mwenye ile hospitali pale akapinga, akasema haiwezekani umhamishe huyu kijana hapa. Kwanza mimi sina historia hiyo, anayehama hapa lazima afe. Mkimhamisha yote kutoka siku hospitali yangu hii, mnapompeleka huko lazima afariki. Hiyo kitu haijawahi kutokea. Kama mtamhamisha hapa, nimekataa msimhamisha. Mama akalazimika, kama ndivyo basi bora akafie huko mbele. Sasa nisikia wakatukanana sana pale. Yule mwenye hospitali akaapa kabisa kwamba lazima kijana wenu atakufa. Akasema bora akafie huko mbele. Kwa hiyo baada ya kujadiliana pale wakaleta gari, wakanichukua pale ndo wakanihamishia hospitali nyingine sasa.
Na wewe kipindi hicho ulikuwa kwenye hali gani? Yaani afya yako kwa ujumla ulikuwa unajisikiaje?
Yani tuzungumza kwamba nilikuwa ninaweza kumuona mtu, lakini ile nguvu ya kuongea ilikuwa sina, nguvu ya kuzungumza nilikuwa sina. Na kuna kipindi kinafika mtu naumwa, inafika kipindi ambacho hata maumivu husikii sasa. Kwa hiyo unakuwa kama vile mwili ni ganzi, lakini huna nguvu yoyote ile. Kila kitu lazima wakuinue, lazima kama ni chakula huwezi kubeba mwenyewe, lazima ulishwe. Kwa hiyo ndio nilikuwa, hiyo hali ndio nilikuwa nayo mimi kipindi hicho sasa. Sasa wakati nimetoka pale nilikuwa nimehamishiwa hospitali ya wilaya, ilikuwa na hospitali fulani hivi ya wilaya pale. Wakati nimehamishiwa pale ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni asubuhi hapo. Ilipofika pale of course, kwa sababu mimi nilikuwa nafahamiana watumishi wengi. Kipindi nilikuwa mimi na shuleni pale nilikuwa nasali kasfeta. Kwa hata kipindi nimelazwa, hiyo ilichangia sana, watu wengi wakawa wanakuja kuniombea, watumishi wengi huko injilisti wanakuja, bana mtumishi anaumwa jamani, tukamuombee. Ilichangia sana, ndio maana nasema kwamba wema wa sasa hivi unaweza ukawa ni akiba baadaye kwa kusaidia kipindi cha shida. Na hapo nilimuona Mungu. Kwa hiyo sasa wakati nimetoka pale wamenihamishia pale, tumekaa sana hapo, ilikuwa kama mida ya saa 4 hivi. Kwa hiyo pale tulifika mida ya saa 6, kwa sababu pale kutoka huku kwenda kule sio mbali sana. Nimefika pale ni kwa kanilaza. Nilifika pale moja kwa moja wakanilaza kwenye kile chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa hiyo huduma zikaanza. Kila wakipima ugonjwa huonekana. Pima huko huonekane. Kwa hiyo wakasema kakaangu, kwa sababu kakaangu alikuwa ni mwalimu. Na mimi nilikuwa nilipokuwa mwanzoni kuna sehemu pale nilipopelekwa pale kuna sehemu nilishawahi kusomea hapo. Kuna mama mmoja hivi nilishawahi kukaa kwake. Sasa niliposikia naumwa naye alikuja huko, na pale kulikuwa na watu wengi ambao kidogo walikuwa na uwezo pale. Wakasema kwamba huyu kijana apimwe magonjwa yote anaumwa, tujue kama ni ugonjwa upi anaumwa, kwa sababu kipindi nilikuwa nimekonda sana, yani wiki 3 naumwa, alafu huli unalishwa, kwa nilikuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo sasa kilichofanyika pale kwamba kila akipima, sasa madaktari wanakuja, huyu anaumwa nini? Sisi tukipima ugonjwa huonekane. Wakiongeza maji wakati mwingine ikifika maji yakagoma sasa kuingia, wakagoma kwa sababu pale tu ni hospitali kubwa. Kwa hiyo kila akipima uone ugonjwa. Sasa akabila wakawa wanamuita kaka. Wakamuita kama kijana wako huyu sisi hatuoni nini? Hatuoni anachoumwa ni kitu gani. Tumejaribu kupima kila ugonjwa, hatuelewi anaumwa nini. Sasa labda muendelee kuwa naye tu kulingana sasa maelezo ambayo alikuwa baada ya mimi nilikuwa naambiwa sasa. Muendelee kumwangalia. Yamkini Mungu wake anaweza akamsaidia akafanyaje? Akapona. Lakini kwa dalili hizi hatuelewi kama atafanyaje? Atapona. Sasa kwa sababu sasa ile nilivyofika pale watu wengi walikuwa wanakuja pale. Kwa hiyo nilipoteza, nilikuwa sasa kama vile nimepoteza fahamu pale. Kwa hiyo siku nimekaa siku nyingi pale. Lakini mimi siku ambayo sasa nikutoka hapo siku moja tukio ambalo liendelea katikati hapo. Sababu nikapoteza fahamu. Kwa hiyo maana yake ilipofika kipindi hii miguu yote hii kaanza ikawa na baridi, baridi kabisa. Kwa sababu sikuwa siwezi kutembea, sikuwa kwa baridi, nikafika huku. Kwa hiyo na kuna sisi kule kwetu mtu anapoumwa kuna dalili akiifikia, kwa mfano anaanza kutoa kwikwi. Maana yake ndio anakuwa kama anafanyaje? Anaondoka. Yani mtu anapokuwa ameumwa muda mrefu hapo akaanza kutoa kwikwi, anasema kwamba ndio kwa heri. Sasa mimi nilianza kupoza miguu. Hii hapa nilianza kupoza, siwezi kula chochote, siwezi kusimama. Niko hapo sasa. Kwa hiyo hata kwenye kulishwa siwezi hata hii hapa mpaka mtu aje anifungue mdomo anafanya anilishe pale. Sasa siku yenyewe sasa ile ambayo nilikuwa ndio niliondoka sasa, hiyo siku kabla hapo ilikuwa kabla kama saa 11. Hiyo siku nilipata pata unafuu nafuu kidogo. Hiyo siku siwezi kuongea. Lakini wakati nikiwa pale kwa mbele yangu nimeona mtu yuko pale, yuko pembeni mwangu. Huyo mtu nilikuwa namuona kama yani watu wanaweza kuwepo pale wakaondoka, lakini yeye yuko pale. Muda mwingi yuko pale, yuko pale, lakini yuko kwa umbali, lakini ananiangalia. Yaani yeye nikimface ananiangalia mimi. Sasa ilipofika muda huo nikasikia, unajua katika ulimwengu wa roho kitu ambacho nilikiona ni kwamba kama ukishaondoka katika mwili huu, ukifika eneo kama mtakuwa wawili, anachokiwaza yule mtu unaona fanyaje? Unakiona, unakijua hicho ni kitu gani, unakijua moja kwa moja. Sasa yule nikasikia sauti inaniambia kwamba unafanya unakufa.
Alikuwa anaonekanaje huyu mtu?
Alikuwa anaonekana mtu wa makamo, mzee hivi, lakini siwezi kusema ni mzee, lakini mzee ambaye alikuwa na nguo nyeupe. Lakini mtu wa kawaida tu, nguo nyeupe.
Ingawa sasa katika mazingira siwezi kutoa taswira kamili yule mtu mwenyewe alikuwaje. Sio kwamba alikuwa mbali, alikuwa ni karibu, mwanadamu mtu wa kawaida, lakini ana mavazi meupe kutoka juu mpaka chini. Lakini muonekano mwingine siwezi kujua kwamba alikuwa amevaaje viatu, siwezi kujua, lakini sababu nilikuwa kutoka kule mpaka chini huko. Nikasikia sauti inaniambia kwamba unafanyaje? Unakufa. Sasa hapa ndio niliweke sawa hapa. Hakuna kitu kibaya mtumishi kama kusikia kwamba unakufa. Hiyo ndo mimi katika maisha yangu, ndo maana mimi nikihudhuriaga misiba mimi waga si mara nyingi hata kama ninalia huyu mtu ameenda wapi? Yaani nilichokuwa naamini mwanzo nilikuwa naweza nikaabudu, nikasali, lakini kuna mambo ambayo nilikuwa siamini kwamba mtu labda kuna dunia nyingine, kuna maisha mengine. Yaani nilipotamkiwa kwamba nakufa, kitu cha kwanza kukiwaza fahamu zote zirudi. Yaani nyumbani kuna kama umeoa unajua kabisa. Kama wewe ulikuwa unazini unajua kabisa kwamba mimi natoka, kila kitu unajua. Kama kwa mfano mimi kipindi hicho sasa wameniambia nakufa, wazo la kwanza kufikiria, kwa sababu mimi nilikuwa nimeokoka lakini sikuwa sijawahi kubatizwa. Nilikuwa nimeokoka lakini sijawahi kubatizwa. Sasa wakati naambiwa pale kwamba mimi nieleze kwamba mwanzo hapa niliwaambia wazazi kwamba sijui akanipeleka kwa mganga, ni bora niache nife kwa sababu nikifa naenda mbingu. Lakini nilipotamkiwa kwamba nakufa, ile kwamba asiyebatizwa hata ingia mbinguni iliingia kichwani hiyo moja kwa moja. Kwa mtu ambaye hajabatizwa atafanyaje? Hawezi kuingia mbinguni. Lakini pia pale pale nianza kufikiria kwa habari ya mtihani nilioufanya, kwamba sasa jamani, mtihani kusoma kote huku, yani kila kitu, yani majuto yote unakuwa na kama uliwekeza muda mwingi. Sasa ngoja nikuelezee kabla ya hapo, wakati amenieleza hapa kwa habari kwamba utakufa, mimi nikapiga hesabu nikaanza hapa. Kwa sababu baada ya kuniambia nilipata ujasiri wa kuongea. Na hapo ndipo nilipojifunza kitu kwamba kumbe ukiona mtu kuna wale wazee wale, kwa mfano unaweza kukuta mzee kijijini ameumwa, ikafika kipindi akasema niite watoto wangu niwape urithi, nataka kuondoka. Wakishasikia nini? Sauti. Ndio maana na kisha maliza kuaga wale watu wanafanyaje? Anaondoka. Sasa mimi wakati sauti iliponiambia hivyo nikapata ile kuongea. Sasa wakati nimeanza kutamka kwamba nataka nitamke, watu wakaanza kukimbia wanakuja pale kuangalia. Huko jana nataka aongee, aje kuongea muda mrefu anaongea kweli huyu. Sasa neno la kwanza kutamka ni kwamba niwaambia kwamba waniite mchungaji afanyaje? Aniombee. Ndio jambo la kwanza nililokumbuka. Basi mchungaji wangu hakuwepo, alikuwa ameenda kuhubiri, alikuwa anaitwa Boniface Mkiria. Mchungaji wa EAGT pale wapi? Sira, alikuwa na sali hapo. Wakampigia simu. Mchungaji alikuwa kwenye mkutano wa kuinjili huyu. Alipompigia simu sababu ilikuwa ni jioni, akamwambia kwamba siwezi kufika huko. Naomba labda mmwekee simu kwenye nini? Kwenye masikio, mimi nitafanya nitamuombea. Basi wakapiga simu, wakiunganisha ile simu sababu kule walikuwepo wengi mashangazi mle ndani, wakaniwekea kwenye masikio. Basi mchungaji akaanza kuniombea, akaniombea pale, akaniombea sala ya toba pale. Lakini sala ya toba nilikuja kujua kule kwamba hamna chochote. Yaani sala ya toba ile mtu anapotaka kufa waka haisaidii chochote. Na mtu asije akajidanganya hapa, mtumishi habari nizungumze wazi kwamba maisha yako yale ambayo uliishi ndio anaoamua unaenda wapi baada ya mtu anapokuwa amefariki. Sio
Kumbe zile za dakika ya mwisho kwamba nitie mchungaji niongoze sala ya toba hapa haisaidii.
Utakapoendelea mbele hapo ndio utajua kwamba haisaidii. Na haisaidii chochote. Sasa pale wakati ameniombea sala, akaniombea sala ya toba kila kitu. Lakini ile wazo kwamba sijabatizwa nafanya kuendelea kujirudia. Sasa wakati ameweza alipotoka ile simu, yule mtu ambaye alikuwa amekaa upande wa kituri ambaye nilikuwa namuona sasa mweupe hivi, nilikuwa namuona pale muda wote.
Alikuwa haonekani kwa wengine.
Alikuwa haonekani kwa wengine. Yaani yeye alikuwa haonekani kwa wengine isipokuwa mimi tu nilikuwa namuona pale. Muda wote nilikuwa namuona pale. Sasa wakati naombewa na yeye alikuwepo. Huyo mtu yeye alikuwepo, lakini wakati naendelea kuombewa yeye alikuwa anatabasamu tu pale. Alikuwa anatabasamu, yeye ametulia. Baada ya kumaliza simu akakata simu. Baada hapo ndo ikafanyika ile, ndo sasa ndo akasema sasa mimi Kipindi nimesema kwamba nakufa sikuambia ndugu. Sasa ndugu wenyewe alijifariji kwamba nafanyaje? Kwa sababu ameombewa, akasema hata sasa atapona huyu. Ehe, wanaanza kuwa naona kama sasa kama ameongea kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Kumbe mimi nishajua kwamba nafanyaje? Naondoka. Sasa wakati huo na majuto sana ujue. Sio kwamba nina majuto sasa wakati huo, sio kwamba ninafuraha, yaani unapo siku nakufa sasa nawaza naenda wapi? Hata baada ya kuombea sala ya toba, amani iliendelea kukosekana. Yaani amani iliendelea kukosekana na kwa hasa kwa habari ya ubatizo. Iliendelea kukosekana kabisa kwa habari ya ubatizo. Ghafla pale wakati mimi naendelea kutafakari hayo, mimi nianza kuhisi kama vile na vile nahisi maumivu hapa hivi. Nahisi maumivu. Yaani sasa kama vile unafungua mlango kwa nguvu. Yaani mtu anapotoka kuachana na mwili, yaani roho inapotoka kuachana na nafsi inapotoka kuachana na mwili, kuna kuwepo na maumivu makali sana hapa hivi. Yaani kama vile mtu anakukwangua, na kwa kama vile kuna kuwepo na msuguano. Na hapa sasa mnapojikuta kama mtu kama alikuwa amelala kitandani anaweza kuwa anajivuta. Ehe. Sasa wakati mimi najivuta kula wananikimbilia wanataka wanishike pale waliokuwa wamekaa pale. Lakini kabla wakati naanza kujivuta yule mtu aliondoka kwanza. Yule nilikuwa namuona muda wote pale. Yeye alitoweka pale. Baada ya kutoweka nikaanza kuhisi maumivu, naondoka. Sasa mimi wakati naondoka, lakini najiona mimi niko hivi hivi. Sasa wakati nimetoka pale, yale maumivu yote yakaisha. Sasa wakati nimetoka nielewa kwamba tuko chumba cha wagonjwa mahututi na watu wamekaa pale wananitazama. Sasa wakati mimi naendelea kuondoka, naendelea kusimama kitandani pale, naendelea kushika, naona kwa vile watu wanashika mwili wangu pale. Lakini nikijiangalia naona ni mimi mwenyewe hapa. Najiangalia ni mimi mwenyewe hapa nilivyokuwa nimevaa. Na hapa nilichojifunza kwamba ulivyokuwa muonekano unapokuwa duniani, kama ulikuwa labda unanyoa kiduku, labda unavaa vimini, unapoondoka pale unakuchukua mfano ule ule ambao ndo wa maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo mimi nilitoka pale na nguo zangu ambazo nilikuwa napendelea kuvaa, siwezi kujua ni nguo, lakini nilichukua vile vile mwili wangu hivyo. Sasa ghafla wakati mimi naona kuna watu wanaangalia mwili wangu ule, wanakimbia, naona mama analia pale. Sasa sikuelewa kilichokuwa kinaendelea. Sasa ghafla wakati naenda kushangaa hapa, ghafla mimi nijikuta niko sehemu ya wazi kabisa. Ambao sasa hapo ni dunia kama hii.
Subiri kidogo. Haya. Namna hiyo mtazamaji pamoja na msikilizaji, tunasikia hapa ni ushuhuda wa ndugu yetu ambaye anaeleza mambo mengi ambayo aliweza kuyapata na bado yako mengi ambayo utakwenda kuyasikiliza. Ushuhuda huu ndo kwanza kama vile unaanza, kwa sababu sasa kinachoenda kutokea kule mbele ndio kikubwa hasa ambacho kimebeba huu ushuhuda, na utakwenda kufahamu mengi. Ni eneo gani hilo ambalo alienda na vitu gani alivishuhudia huko, utakuja kufahamu baada ya muda mfupi. Tuende break kidogo, alafu nikirejea moja kwa moja tutaweza kuendelea na ushuhuda wetu. Barikiwa sana.